Sikia na Jabir Saleh, na Jabir Saleh.
Kwani wewe ni Bwana, majaribu tutashinda.
Brand one kutoka kwa Izzo Bizness na Abela, okay, inaitwa Tumeoana, okay.
You already know, you already know, yeah. Uh-huh.
Unajua unapopiga hii ngoma bwana, swali la kwanza kabisa ambalo natengeneza ni kwamba are you guys married? Mmeoana kweli kweli nini au mnatania tania?
Tumetania tania.
Mmetania tania?
Yeah, so kweli hatujaoana.
Kweli. Mbona kama umekuwa stara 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 stara?
Yeah. Amna, ni idea tu, ni idea. Idea yeah.
Abela, this guy is stuttering.
What's up?
This guy is stuttering. Are you guys married?
He's No, it's just a song. Positive.
Straight up and down. Bwana anasema kwamba hawajaoana. Najua hilo swali ndo la kwanza kabisa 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 ambalo watu wanauliza. Unaangaliaje utamaduni, yani utamaduni wa kupotea kwa groups? At least nyinyi ndio mmekuja na group yenu hiyo ya watu wawili, lakini kidogo mmeweza kuonyesha kwamba vitu vinawezekana na nini. But now tunapotea kabisa.
Yeah, kwa experience mimi sijawahi kuwa kwenye group. Hii ni mara yangu ya kwanza na si kwamba niko kwenye group basi nimeacha kufanya kazi zangu kama solo project, sio.
Yeah, sure, yeah.
Zinaendelea kwa sababu Abela katika States, kipindi tunawasiliana, yeye Bongo hakuwa na, yani hana fan base kubwa kiasi hicho. Huyu ni msanii mpya, naweza kusema ni yeah, kwa Bongo ni msanii mpya game yake.
Bongo, yeah.
Yeye yeah, katika kule mimi nimeona uwezo wake, kuna track nilikuwa namtumia anafanya chorus na yeye tayari, sababu huyu ni Mtanzania ambaye alikuwa anaishi Unyamwezini, sio? Kwa hiyo tukaona tunaweza tukaanzisha kitu, lakini at the same time kila mtu anaweza kawa anafanya solo project zake na kwa mtazamo wetu wa kibiashara zaidi. Kwa hiyo kwa experience yangu, kutokana na vile ambavyo umeniuliza, mara nyingi naona makundi yanavunjika kwa story ambazo nimeona na kusikia. Mara nyingi inakuwaga ni maslahi. Maslahi ndo mara nyingi huwa yanavunja group, kwa sababu kwenye group lazima kuna, unajua kwenye binadamu mnavyokutana kuna lazima tu katika watu 8 lazima tukiulizwa bwana kichwa yupi mnajua, au sio?
Yeah, most def.
Anayefuata ni yupi baada ya kichwa, huyu hapa. Kwa hiyo kuna namba 1 mpaka wa mwisho, hiyo ipo, lakini kila mtu ana mchango wake kwenye group. Kwa hiyo hata kimafao mara nyingi inakuwa ni tofauti. Kuna yule ambaye anachukua kiasi na nini. Sasa mara nyingi hata kama kazi zitatokea kwa wingi na nini, malipo yale, kuna watu wengine wanaweza kaanza kukata tamaa, wanaweza kuona na wenyewe wanafanya kazi kubwa lakini hawapokei vile ambavyo ina nani, au sio?
Yeah.
Hiyo mara nyingi inavunja. Lakini pia kwenye experience nyingine inaweza ikawa hata masuala ya mapenzi pia, unajua, kwa sababu mnaweza mkawa kwenye group mmeunda na nini na lisije likakuja kuendelea kutokana na kazi yenyewe ya muziki, au sio? Mkashindwa kuvumiliana kutokana tu na tabia tofauti tofauti. Yakishaingia mapenzi, unajua, sio tu kwenye magroup, yeah, jinsi ya tofauti, yeah, mara nyingi.
Hiyo unazungumzia jinsia tofauti, right? Okay.
Kwa hiyo point kubwa kabisa mimi ambao nimeona na mara nyingi nilikuwa nawasikia hata watu ambao wametoka kwenye magroup na nini, mara nyingi inakuwaga ni maslahi.
Okay.
Yeah, unakuta yeah.
Okay, let me ask Abela. Abela, we were talking about this group culture. You know, we've been witnessing the groups are dying each and every day all over the world.
Uh-huh. Yeah.
You know what I'm saying?
Yeah.
Are you comfortable being in a group?
Yeah, absolutely. I'm definitely comfortable being in a group because before me and Izzo started our group, we definitely talked about each of us wanting to have our own solo careers. We talked about what the group meant to all of us, as far as producers and other people that we work with and stuff. So we have a really good foundation for what we want out of the group. And we also didn't stop doing our solo music. So I feel like sometimes when people have problems in group, it's because they put everything into the group and they forget about their foundation as a solo artist. So I'm very comfortable being a group, absolutely.
Do you think what is the hardest part of being in a music group? Because it seems like there is a problem. Always in a group, there is a problem.
I think if you have different people with, I I don't know. For me, the thing that I'm in a group right now, maybe the most difficult part is just that, like Izzo said, when I came here, I didn't have any fans. People don't really know me. So for me, people are kind of wondering, like, who am I? Why did Izzo get in a group with me? And it's not really anything difficult. It's just something that I have to keep on building. And I have to let people in Tanzania know, like, I'm serious, I'm here, I really want to do this, and I really want to get people's support. And for the most part, people have been really supportive of me in Tanzania. So I'm really blessed. I haven't really had any issues in our group at all, to be honest.
What the individual can do to make a group alive?
What can the individual do?
Yeah.
Definitely just stay with a commitment and remember about like what our focus is on the group. I think sometimes when you get into a group, you forget about what you really started and what you wanted from the group when you started. So if you just continue to remember the foundation and like, yo, why did we do this in the first place? I think you'll be able to succeed in a group for sure.
For sure.
Yeah.
Ana noma, tuko na Jay-Z wa Mbeya pia hapa alinichapa kidogo.
Yeah. Yeah.
Sawa. Mr. Jiggaman, katikati hapa pia
Niambie Fat Joe Watemeke.
nilikuwa nasikiliza baadhi ya some lines. Sasa hivi umekuwa kidogo una vilaini fulani vya dongodongo hivi mwanangu. Yani nikasema da, hizo mbona
Na vile hivyo dogo dogo hivi.
una vilaini laini vya dongodongo fulani hivi. Kwa mfano, nilikuwa nasikiliza Garagasha mlo nasema kwamba
Yeah. Yeah. Vile haso na zimada mada.
ngoja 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 ngoja. Mimi nataka kale ka line eti anasema jamaa na majungu fulani sema sisi bana hatutengenezi songs sijui za kuingia kwenye top 20 sijui ni sisi tunatengeneza songs za kuingia. And this hizi ni vitu ambavyo watu wamekuwa wanazungumza sana bwana, wanasema hizo bana siku hizi yani kawa mtu fulani hivi yani kama anauaua sana sijui nini, kwa sababu labda machiza anaona sijui wengine wanambania sijui nini. Hebu tell us the truth.
Amna, unajua kila mtu ana namna vile ambavyo ana quote yani kitu, au sio?
Yeah.
Mi since nimetoa Shem Lake kama solo project, sijatoa solo project tena.
Ehe.
Watu wamenizoea sana kwenye ku rap, au sio?
Okay.
Baada ya kuunda The Amaizing, point kubwa ni kutafuta sound ya The Amaizing, tusifanane na wengine. Na the way interview sound kwenye The Amaizing, ninaporudi kwenye solo project nataka ni sound kama Izzo Bizness ambayo watu wanamjua, au sio? So Garagasha ya Azma, zile ndo type zangu napenda, na ni aina ya mziki ambao hata mimi umeniintroduce, aina ya rap zile, beat zile, ushaelewa? So unaweza ukaimba mtu akasema "Ah, bana hili dongo na nini." Hapana, ni kweli. Unajua kwa sababu gani? Unajua Saleh, huu mziki wetu sisi watu wanauweka katika level, yani watu tunachanganywa sana, umeshaelewa?
Yeah.
Huu mziki wetu mimi nimebahatika, sijamaliza Tanzania nzima, lakini nimefika mikoa mingi sana ya Tanzania kwa research niliyofanya, au sio?
Yeah.
Wewe huwezi ukanilingia mimi kwa sababu unaongoza labda kwa viewers wengi YouTube, unanidharau labda mimi kwa kupata airtime, auogopi kwamba mimi napata airtime ETV mzee, TVE, yeah, TVE, kwa sababu wewe sawa una ushahidi wa namba, ila unajua mi video yangu ikichezwa mara moja ETV
Yeah. TVE. Yeah. Inaonekana all over Africa.
watu wangapi wametazama. Kwa hiyo issue kama, kwa hiyo huu mziki unapelekwa tu, kuna sehemu kwamba sehemu fulani mtu akiwa anafanya vizuri siku hizi, mtu akiwa na followers wengi Instagram ndo noma. Kuna watu wako huko hawajui hata kama kuna kitu kinaitwa Instagram, au sio?
Yeah. Yeah, YouTube, yeah.
Kwa hiyo yeah, mimi nilikuwa naongea kuhusu muziki tu kwa sababu usitake usifikirie ukikaa kwenye top 10 au top 20 kama artist umeua. Unaweza kuwa kwenye top 20, kwenye top ngapi, na kuna sehemu watu hawakusomi wala hawachenguki na wewe.
Yeah, sure.
Ushaelewa? Kwa huu muziki wetu kuna namna bado, yani kuna vitu naona kuna vitu vya kutiliwa misingi, au sio bana? Vitu kama sawa YouTube na nini ni vitu ambavyo tupo kwenye huu ulimwengu na nini, lakini tukipiga hata kwa takwimu zetu kwa bongo, Watanzania wangapi katika milioni 40 wana access ya kutumia internet? Ushaelewa?
So do you think kwamba sometimes pia watu wanaweza kuwa wanapata credits ama deals ama nini kutokana na hiyo, sio? Yaani kwa ajili ya vitu kama hivyo kwamba sio viewers sio nini.
Yeah, yani kwamba hizi ni topic tu zina, yani ni vitu tu vya kutrend ambavyo mtu ana create basi watu wana flow navyo, lakini in a reality mi sioni kama ina nani.
Yeah.
Mimi nikija mi hata nitapata followers 10 ya viewers 10 watano, lakini nime make sure nyimbo yangu inachezwa EFM, inachezwa ETV au sio TVE, inapigwa kwenye maradio tofauti tofauti na kuwa na uwezo mkubwa, kwa sababu hata tukirudi kwenye namba za ukweli kabisa, tupige takwimu basi, We kuja kesho kana watu waoji hapo, watu wangapi ambao walikuja Bongo wamepitia internet, au sio?
Mm.
Wametumia internet kujaza show zao, au sio bana? Kuuza album zao katika level hiyo. Kwa hapa Bongo hatujafika, tunaelekea kwamba mimi sipigagi ngoma za kukaa kwa matop 10.
All right.
Nimemaanisha tu hata kama sipo kwenye nani, lakini yeah, I thank God, yeah, kazi inaenda na ni kitu ambacho watu inabidi wasisahau.
Lakini yeah, kazi inaenda. All right. That's pretty cool.
Yeah.
All right.
Yeah.
So, Abela, what Izzo was trying to say here is it's all about the struggle, the music struggle.
What's up? Uh-huh. Yeah, for sure.
Sometimes, this one can care about the views, and all that. Girls are struggling here. You know what I'm saying?
Girls, artists.
Yeah, girls, yeah.
Yeah.
Are really, really struggling in the music world.
Okay.
So some of them are trying to do some of the, I mean, very negative things.
Yeah.
We're talking about some sort of obscenity and all kind of stuff.
Mm-hmm.
What you can say about that?
For me personally, everybody has their own choices in life, so I can't judge anybody else for the decisions that they want to make.
Mm.
Sometimes it becomes so difficult for female artists to get taken seriously, and that's something that I'm hoping that I'll be able to change as a female artist in Tanzania. I think there's so much talent here, and I think there's so much opportunity for young women to do the music business, the right way and not compromise their morals or anything like that. And I think that things will get easier and things will get better as more and more people are starting to recognize that there's so much talent in Tanzania and there's not one right way to do things. There's so many different paths of how you can become a huge artist in Tanzania and also in Africa. So the main thing I can say is I can try to promote as many female artists as I can. I try to do that on my Instagram. I try to support them on social media as much as I personally can to push them. And I hope that women in Tanzania can also support each other through positive reinforcement.
But I can feel you really care about that kind of stuff. Normally you do that.
Yeah, I do. Yeah, I absolutely do. Yeah, for sure. I mean, I think women being positive towards other women and uplifting them is something that every country in the world needs for sure.
Mm-hmm.
So I have a lot of positivity and a lot of love for all the women in Tanzania, all the people that are supporting me, all the artists out here that are trying to make it, men or women. It's hard, like Izzo was saying, the struggle.
Yeah, that's what it's real, for real.
But if we unify and we keep on uplifting each other with positivity, we can do anything for sure.
Thanks a lot.
Thank you.
All right. Izzo.
Yeah.
So, bana, muda wetu rafiki yangu, tuna dakika vyetu bana hivi, inabidi uongee na Dizo bana, tuongezee muda make akifinya ndo mnafinyika na nyinyi, au sio?
Yeah. Sasa.
Haina noma. So tuambie bwana, what are the next plans sasa baada ya tumeoana na nini na vitu kama hizo?
Yeah, kikubwa ilikuwa ni tunaendelea sababu kama group hii ni project yetu ya tatu official, so bado tuna push kuisimamisha The Amaizing, na nashukuru Mungu watu wanapenda, tunaona kabisa unatoka hatua moja kuelekea nyingine, au sio? Kwa sababu najifunza pia kupitia kwa wengine, kwa kutazama, au sio? Kwa hiyo Tumeoana ndo project yetu mpya imetoka. Nashukuru kwa support EFM, ETV, au sio?
TVE.
TVE and video iko YouTube. Unaweza ukaicheki, lakini pia video iko kwenye kila TV stations na kila radio, unaweza ukaona request, au sio bana, na ukadedicate kwa sababu ni wimbo ambao unaishi, sababu watu kuoana ni kila siku.
No, guys, yeah. Yeah.
Zaidi na zaidi tunashukuru kwa support bana.
And I hope you guys gonna marry very soon, all right? God bless you guys.
Hey, no comment, no comment, no comment, no comment.
Bwana,
Jiga, wambea, I don't know, man.
Hey.
basi bwana mwanangu Fat Joe wa Temeke, tunashukuru kwa kutualika.
Thanks for coming.
Au vipi bwana, tuko pamoja.
Hamna noma. Bana, asante sana. Bana, sasa alikuwa na The Amaizing, but tulikuwa na real nice interview na asante kwa kutusikiliza pia. Mimi nikuache tena usikilize kwa mara nyingine tena Tumeoana ya Izzo B na Abela wanaitwa The Amaizing. Na sasa tujiandae kusikiliza bado kwa ufupi, halafu pia baadaye itafuata ubaoni. Nice.
Instincts Music.